Yako haina uwezo wa kusikika katika ulimwengu wa wafu. Hawezi kuamuru wanyama kama lugha yako haisikiki katika ulimwengu wa wanyama. Hawezi kusema na malaika na kuamuru malaika wafanye kazi unazoamuru kama lugha yako haisikiki katika ulimwengu wa malaika. Haiwezekani. Mungu alimwambia Ezekieli, tabiri kwa habari ya mifupa hii mikavu. Jeshi likasimama kutoka kwenye mifupa mikavu. Maanake Ezekieli alikuwa na uwezo wa kuinteract na ulimwengu wa watu waliokufa. Aliyekuamuru mifupa mikavu na iwe na uhai, jeshi likainuka kutoka kwenye mifupa mikavu. Kwa sababu gani? Ana mamlaka ya kiroho, ana uwezo wa kuinteract na ulimwengu wa wafu, ana uwezo wa kuinteract na viumbe mbalimbali. Wengi wetu tunatamani tutembee na malaika, wengi wetu tunatamani tutembee katika viwango vikubwa, lakini je, una uwezo? Lugha yako, una uwezo wa kunena, una uwezo wa kuongea na kuwasiliana na viumbe mbalimbali? Au wewe unaweza kuwasiliana na jirani yako tu kuomba chumvi? Unaweza kuwasiliana na jirani yako tu kwa habari ya umbea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongea na malaika, unaweza kuongea na Mungu akakusikia. Je, unaweza kuongea na wanyama na mimea? Inawezekana. Ni kwa sababu lugha yetu ilichafuliwa, lakini imerudishwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alipokuja msalabani, moja kitu alichokifanya, alikuja kutafuta kilichopotea, alikuja kuturudishia kilichopotea. Na moja kitu tulichokipoteza ni lugha safi. Because the moment ukimpokea Yesu Kristo, una haki na una mamlaka ya kunena kwa lugha safi, una mamlaka ya kuwa na lugha isiyo na mipaka, una mamlaka ya kuomba jambo la miaka 5 ijayo. Na Biblia inasema kwa Roho Mtakatifu tunanena. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Huichunguza mioyo na kujua nia ya roho zetu na kuombea watakatifu sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Maana ukishakuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na lugha ya Roho Mtakatifu, haina mipaka. Unapoanza kuomba, Roho anaanza kukuombea mambo ya miaka 5 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nione kanisa lenye kiu na lugha iliyo safi. Natamani nione watu ambao wana kiu ya kuwasiliana na ulimwengu mbalimbali wa kiroho. Hauwezi kuwa na influence katika ulimwengu fulani kama hujui lugha. Hauwezi kutawala mnyama ambaye hawezi kukusikia. Wenzetu wazungu wanawafundisha mbwa lugha fulani, lakini hawaongei nao kwa lugha ya maneno, wanatumia ishara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe una uwezo wa kuongea na mbwa kwa lugha kabisa mkasikilizana. Kuna ulimwengu wa lugha ya mbwa, lazima uingie uweze kuamuru mbwa. Wenzetu wachawi wanawasiliana wakiwa chumbani kwako wamekukalia na wewe huwasikii. Kwa nini? Kuna lugha wanawasiliana nayo ambayo wewe hauijui. Kuna ulimwengu fulani wanaweza kuingia ambao wewe hauna uwezo wa kuingia, ndio maana huwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanakufuata, yanakuingia, yanasemezana, yapo ndani mwako kwa sababu hauwezi kuisikia, hauwasikii. Lakini ukiwa na uwezo wa kiroho, ukiwa na lugha ya kiroho, ukiwa hauna mipaka ya kiroho, unaweza kusema unapoomba, unapotamka jambo, ulimwengu mzima unasikika. Yesu Kristo alienda katika nyumba ya Jairo, akakuta mtoto amefariki. Alipofika mahali pale, Yesu akasema kwa lugha, akasema talita kumi, maana binti, kijana, na kuamuru amka. Yule kijana akaamka. Kumbe kwa Roho Mtakatifu unaweza ukanena lugha ambayo inaamsha wafu. Kuna misukule wapo wamewekwa sehemu. Kuna ulimwengu ukiingia, unaweza ukaomba katika lugha. Lugha inakuwa na nguvu ya kuwafungulia misukule wakawa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari leo kuingia katika ulimwengu wa lugha iliyo safi? Kuingia katika ulimwengu wa lugha iliyo safi. Mungu ametuahidi ataturudishia lugha iliyo safi, tuweze kuliitia jina la Bwana. Lugha tulizo nazo ni kwa ajili ya kuwasiliana duniani. Kiswahili ulicho nacho, Kisukuma ulicho nacho, kia unachokijua ni kwa ajili ya kuwasiliana wewe na binadamu wenzio. Lakini ni matamanio ya Mungu tuweze kuwasiliana naye, tuweze kuinteract na viumbe wa rohoni, tuweze kuwasiliana na malaika, tuweze kuwasiliana na viumbe mbalimbali ili tuweze kuwatawala. Lakini vyote hivi hatuwezi kuvipata kwa nguvu zetu. Biblia inasema si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, ni kwa Roho Mtakatifu. Leo natamani tuende tukamwambie Roho Mtakatifu atupe uwezo wa kunena lugha mbalimbali za kiroho.
Biblia inasema ijaponena katika lugha za wanadamu, naponena katika lugha za malaika, naponena katika lugha za mbingu. Maana yake kuna lugha mbalimbali. Zipo lugha za binadamu, kuna lugha za malaika, kuna lugha za mbinguni, kuna lugha za watu zinazosikika katika ulimwengu wa watu waliokufa. Ndio lugha unanena watu wanafufuka. Kuna lugha za wanyama. Kuna viwango 66, kuna dimensions 66 za kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona katika kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mitume walipopata Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha nyingine, lakini lugha hizo zilikuwa wapi? Duniani, za duniani. Yaani ni kama unajua Kiswahili ghafla unaanza kunena Kichina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walipata uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna viwango vya lugha. Unaweza kuanza kunena lugha nyingine ambazo zipo duniani, lugha za wanadamu ambazo huzijui kwa asili. Lakini kuna level unaweza kunena, unanena lugha za moto, lugha ambazo ukinena nguvu ya Mungu inasikika, anga linachafuka, shughuli mbalimbali za giza katika anga zinasitishwa, wachawi wanaacha kufanya shughuli zao. Kuna lugha unaweza kunena, malaika wanapanda na kushuka. Kuna lugha unaweza kunena, unawasiliana na Mungu direct, unaingia kwenye kiti cha enzi cha Mungu, unasema na Mungu mambo ya siri. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha ananena mambo ya siri, yeye na nani?
Na Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kunena katika lugha mbalimbali za kiroho leo?
Amen.
Naomba tusimame. Manto riga braga doze bele diba manzona. Meladia kuzadia paramasto baile. Remisto klande beredia sopur master kili anda baradia sara. Moja ya kitu Roho Mtakatifu alichotupa au Roho Mtakatifu anatuwezesha ni uwezo wa kuwasiliana na uwezo wa kuongoza na uwezo wa kuinfluence ulimwengu mbalimbali za kiroho. Anasema mwenye kiu na aje anywe. Kama kuna mtu